Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi cha leo cha Uchumi na Biashara. Tunajadili mambo mbalimbali yanayohusu uchumi na biashara ndani na nje ya Tanzania. Tunaelimishana, tunapeana taarifa, lakini vile vile tunatoa ushauri kwa mamlaka na watu mbalimbali kutegemea na jambo tunalojadili. Huu ni msimu wa bajeti, tunaelewa bunge limekaa kwa muda sasa na tunaelekea mwezi wa sita huko waziri wa fedha atatangaza ile bajeti kuu ya serikali. Lakini kabla ya hapo ni muhimu kwa wadau kutoa maoni, kuichangia na kuijenga sasa ile taswira ya bajeti, na makundi haya kwa aina mbalimbali. Leo tunazungumzia bajeti rafiki kwa watu wenye ulemavu, na tutaangalia iweje, ikoje, nini kinapungua, nini kifanyike na kadhalika. Na tunaye mdau maalum kabisa kwa ajili hiyo ambaye atajitambulisha na tutajua ni kwa nini yeye ndiye maalum kuzungumzia jambo hili. Kwa hiyo Umi, karibu sana katika kipindi.
Asante sana Prof.
Asante. Jitambulishe watazamaji wangu wa kufahamu Umi ni nani, anafanya nini. Ukisema hivyo watajua kwa nini wewe ndiye hasa gwiji wa kujadili mambo haya.
Asante, mimi kwa jina naitwa Umi Nderiananga, ni mwenyekiti wa Shirikisho la Vyama vya Watu wenye Ulemavu ngazi ya taifa. Kwa maana hiyo nimefurahi pia kuwa hapa kuzungumza, na mara nyingi nimekuwa nikiwa mzungumzaji hususan nikiangazia swala la ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu katika maeneo mbalimbali.
Ndio.
Naam.
Sawa, na sio mara ya kwanza kukutana kwa hapa, tumewahi kufanya kipindi kwingineko kwenye ma-CSO, tunajadili mambo mbalimbali na naelewa uwezo wako. Ndio sababu ni kipindi hakingependeza kujadili jambo hili na mtu mwingine zaidi yako. Nashukuru sana. Kwa hiyo tunaelewa watazamaji, tunapozungumzia bajeti ni swala mtambuka kusema kweli.
Asante.
Linahusu mambo mbalimbali. Sasa kwa muktadha wa bajeti ambayo ni rafiki kwa watu wenye ulemavu, bajeti ya sekta yote inahusu, ingekuwa ni elimu, ingekuwa ni afya, ingekuwa ni miundombinu, ingekuwa ni ile ya kwenda kwa waziri mkuu, mazingira, zote hizi. Sasa Umi, niambie, hapa tunazungumzia bajeti rafiki ya watu wenye ulemavu. Ungekuwa wewe ndio unaitengeneza hiyo bajeti, ungetaka iweje? Ideally, matamanio, njozi ya bajeti rafiki kwa watu wenye ulemavu.
Nashukuru wasilisho la bajeti ambayo limeendelea Dodoma.
Ndio.
Ofisi ya Waziri Mkuu wakati inawasilisha pia walinialika, nilikuwepo na niliona ile kama reflection, lakini mimi ningetamani sana kuona bajeti ambayo imenyambulishwa kwa wizara wizara kuangazia masuala ya watu wenye ulemavu.
Ndio.
Kwa mfano tunavyozungumzia bajeti, bajeti nyingi zinakuaga na jicho pengine la kijinsia.
Ndio.
Sasa tuone bajeti zimekuwa na jicho la kiulemavu.
Ndio.
Unapozungumza wizara ya labda ya miundombinu, tuangalie ni kwa kiasi gani inaweka bajeti ambayo hii bajeti itasaidia pengine hata kufanya tafiti, kuangalia majengo yetu kiasi gani yanafikika na kama yafikiki tufanyeje, waje na namna ya kuweza kuboresha kwa kipindi kijacho. Lakini kadhalika pengine labda ni Wizara ya Maliasili na Utalii, ningependa kuona bajeti ambayo inatizama pia hususan masuala ya ufikikaji, vivutio vyetu vingi vya utalii bado ufikikaji ni changamoto.
Ndio. Ndio.
Kwa kiasi gani bajeti hiyo iweke pia misingi ya kuonesha namna ambavyo watu wenye ulemavu na wenyewe wanajumuishwa katika bajeti.
Ndio. Na kwa kuzungumzia hilo, najua tumepata ugeni siku za karibuni hapa, baadhi ya watalii wakashindwa kutoka kwenye meli kuingia nchi kavu kwa sababu shauri ya miundombinu. Tunakuwa na vivutio viko mbali, viko juu, ngazi, pengine hamna zile njia, inakuwa ni tabu, au magari. Wewe ulienda Japan wakati fulani ukapokewa kama malkia kwa sababu miundombinu ilikuwa rafiki na kadhalika, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo ina maana kuna kwingineko huko duniani hivi hayo tunazungumza wanayatekeleza, na tuhitaji kwenda Japani kwenda kuona hayo. Kenya, Rwanda, hebu niambie kwa mtizamo wa bajeti, najua wako kwa kiasi fulani, nafikiri wana hilo jicho zaidi yetu.
Sawa, Prof. Ni kwa mara ya kwanza imeweza kusoma bajeti ambayo imetaja, angalau inataja watu wenye ulemavu ndani. Ile kitabu cha waziri mkuu kinataja, lakini hata picha ya mwanzo kabisa ya juu waziri mkuu yuko na mtu mwenye ulemavu.
Ndio.
Inatupa picha ya kuona kwamba kumbe serikali ina mtizamo chanya na inaunga mkono juhudi za serikali, kwa sababu Mheshimiwa Rais ndiye kwa kiasi kikubwa ameonyesha msimamo wake wa dhati wa kulijali na kulithamini kundi la watu wenye ulemavu. Kwa hiyo unapoona bajeti inakuwa na mtizamo huo unafurahi. Lakini nitoe mfano kwa wenzetu wa nchi pengine ya Kenya na Rwanda. Kenya mwezi wa pili hii 2019 wamepitisha mswada ambao mswada huo umefanyia maboresho na marekebisho masuala mbalimbali ya watu wenye wenye ulemavu.
Ndio. Ulemavu, ndio.
Mojawapo ni swala la bajeti, kwamba kuwepo na bajeti mahususi inayotengwa na kuwe na programu mbalimbali ambazo zitakuwa moja kwa moja zinawalenga watu wenye ulemavu.
Ulemavu, ndio.
Maana yake inaelekeza serikali kuu, inaelekeza na hizi serikali za mitaa namna ya kufanya bajeti ambazo ni jumuishi kwa watu wenye ulemavu. Lakini ukienda kwa mfano kwa wenzetu Rwanda, nitaangazia sio bajeti hii wanayojadili sasa, lakini ile iliyopita, wana masuala ya social protection, namna ya hifadhi ya jamii, namna ya kuwawezesha watu wenye ulemavu na wenyewe kwa katika programu mbalimbali za hifadhi ya jamii na kuweza kuwaondolea ugumu wa kimaisha.
Ndio. Ile hifadhi ya jamii.
Sasa hawa ni majirani zetu tu ambao wako hapa karibu, lakini na kwa sisi kama tunataka kusema bajeti iliyopita, sasa hivi tuna 2% za ndani ya halmashauri. Kwa hiyo tunaona kuna
Maanake kati ya yale mapato ya ndani 10%, 4 wakina tuseme wanawake, 10 vijana, 2 za watu wenye ulemavu. Ndio.
Na sisi tunaona kwamba kuna hatua kadha zinapigwa, lakini tunatamani kuona kipindi ambacho bajeti ikijadiliwa iko vizuri. Yaani ukisoma Prof unaelewa kabisa watu wenye ulemavu hapa wamejumuishwa kwa kiasi gani, wamejumuishwa kwa kiasi gani ili kuweza kupeleka yale masuala yao mbele.
Ndio.
Lakini miaka yote hii nyuma masuala ya watu wenye ulemavu hayakuwa yamepewa support kubwa sana, lakini kwa mwaka huu mpya tunaona kitengo cha watu wenye ulemavu ofisi ya waziri mkuu kimetengewa bajeti na kimepewa kitu kisheria wanaita vote. Sasa mwanzoni hakikuwepo.
Vote, yeah.
Kwa hiyo sisi tunafurahi.
Na ina bilioni kama 1.13 hivi, eh?
Hiyo ni ofisi nzima ya waziri mkuu, lakini kwa kitengo pia hatujajua, lakini kitakuwa kina milioni kadhaa, si chini ya 100.
Ofisi nzima. Aha. Kuna yeah. Na ni vizuri kuwa na hicho kitengo.
Mojawapo
Mimi sasa nazungumza kama afisa maadili fulani. Unakuwa vote holder, unajua sasa ni angalau na mahali pa kwenda kunyofoa.
Naam.
Sio tena kwenda kupiga magoti, kwenda kuomba. Najua hapa nina angalau fungu langu kwa ajili ya jambo hili. Ndio. Aha.
Ni kweli. Pamoja na mambo mengine, hiki kitengo kitaweza kufanya Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu liweze kufanya kazi, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais alishamteua mwenyekiti wa baraza.
Ndio.
Lakini itasaidia pia masuala ya kuangalia hizi coordination za wizara zote na namna ambavyo wanafanya masuala ya watu wenye ulemavu. Lakini kwa sasa hivi serikalini pia kuna hizi madawati ya watu wenye ulemavu katika wizara zote. Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia hiyo vote na kupitia hiyo fedha ambayo itakuwa imetengwa kwenye kitengo, wanaweza kufanya mambo mengi ambayo tukija kwenye bajeti ya mwakani itatupa pia picha nzuri ya kuona namna ambavyo tunaweza kuendelea mbele.
Yeah. Tuelewe kwa nini tunazungumzia hili. Tunazungumzia hili kwa sababu bajeti kimsingi ni swala la mapato na matumizi. Sasa ule upande wa mapato kuna masuala ya kodi, kuna fedha za kikodi na zisizo za kikodi ambazo kusema kweli ni mali ya umma, zinachangiwa na watu wengi, wakiwepo watu wenye ulemavu. Ukinywa maji pale 18% kwa maana ya kodi ya ongezeko la thamani ni kodi umechangia, uwe na ulemavu au una ulemavu. Ukipata mshahara pay ile pay as you earn umechangia. Kwenye makampuni haya ambako tunafanya mtu ana ulemavu 80% yale mapato yanakwenda serikali na kadhalika. Kwa hiyo kusema kweli msingi mkubwa ni kwamba bajeti ambayo ina kwa finance, yani fedha zinatokana na fedha za umma zinachangiwa na watu aina mbalimbali. Barabara hizi tunadai ziwe rafiki kwa watu wenye ulemavu kwa sababu nao wanachangia, hata kama wangekuwa wachangii, tuna moral, yani tunapaswa kimaadili tu kuhakikisha kwamba bajeti ni rafiki kwa kundi hili, na tutazungumzia na kundi lingine lingine kufuatana na kwa kadri tunavyokwenda. Ndio msingi mkubwa.
Unaposema pia mapato na matumizi, kile ulichokipata Prof, tuone ni kwa kiasi gani pia kinagusa kundi la watu wenye ulemavu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi pia nitaendelea kusema na shukuru kwa mjadala ambao wabunge wameendelea kuufanya.
Ndio.
Naona wabunge wamepata pia na wenyewe mwamko kuzungumzia masuala ya watu wenye ulemavu. Maana mwanzoni yalikuwa kama yanaachwa kwamba ni ya wabunge labda pengine wenye ulemavu kina Mheshimiwa Amina Mollel na wenzao, lakini sasa hivi naona watu wengi zaidi wanazungumza.
Ndio.
Lakini hata mwenyekiti wa kamati ile ya bajeti alitoa wasilisho lake vizuri sana kipindi cha kamati zinawasilisha, namna ambavyo watu wenye ulemavu tunatamani kuona kwa upande wa serikali.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunashukuru pia kwa waheshimiwa wabunge kuendelea kutuunga mkono na kupeleka mbele ajenda yetu ya ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu katika maeneo mbalimbali. Lakini nilikuwa natamani niseme kitu Prof.
Ndio.
Kwa mfano tunapoenda kwenye bajeti Wizara ya Afya.
Ndio.
Wizara ya Afya ni eneo muhimu sana na linagusa maisha mengi. Na watu wetu wengi pengine wanahitaji huduma za utengamao, wanahitaji vifaa saidizi na kadhalika.
Ndio.
Na Wizara ya Afya imekuja sasa hivi na programu ile ya kuwasupport, Kuwawezesha wazee kupata bima za afya.
Ndio.
Kwa nini kwenye bajeti hii tusiwe na jicho, wizara isiwe na jicho la kutizama mbele pia zaidi, kuona namna ambavyo watu wenye ulemavu na wenyewe watapata bima za afya ili kuwaondolea pia adha ya kupata matibabu, tena hususan wale wanaoishi vijijini, na watu wetu wenye ulemavu wengi wanaishi katika hali ya chini chini na chini zaidi.
Ndio. Ndio.
Tukisema kwa Kiingereza tunaweza kusema ni the poorest of the poor.
Ndio.
Sasa lazima wizara ione namna gani na yenyewe inafanya kupatia bima za afya watu wenye ulemavu.
Inafanya hivyo. Ndio. Naamini kwanza tukirudi kule nyuma, mwamko ambao umekuwepo kwa waheshimiwa wabunge kwa kweli haukuja tu natural, tunasema mmefanya kitu kinaitwa uragibishaji, lobby na vitu kama vile, Kiswahili sanifu tunakifahamu.
Naam.
Kwa hiyo sio swala tu la kutegemea Mheshimiwa Amina Mollel, Mheshimiwa Ali Saleh na wengine ndio wazungumze, lakini inapozungumziwa hata na waheshimiwa wabunge ambao kimsingi tunasema kimsingi labda sio watu wenye ulemavu, lakini jambo linaweza kutokea yeyote mahali kokote, kwa kweli nafurahisha. Sasa ni muhimu pia tukaelewa kwa maana ya afya, Wizara ya Afya, Mheshimiwa Ummy wa jina wako, Mheshimiwa Ndugulile wa jina rafiki yangu yule na kadhalika. Kwa maana hii nafikiri mkiendelea kuragibisha kufanya hiyo lobby, na hii nazungumzia sasa kitaalamu, nimefanya mimi tafiti nyingi, ikiwepo tafiti kwa mfano masuala ya kodi, masuala ya bajeti. Kimsingi kwa kweli ile bajeti tunasema ni mchezo ambao lazima tu influence, na ndio sababu tunafanya vipindi kama hivi. Ni lazima turagibishe, tuweke input zetu. Tukikaa kimya tukifikiri kwamba mambo yatatokea, hayatatokea. Tunasema mambo mazuri hayatokei, mambo mazuri yanasababishwa kutokea. Kwa hiyo kwa maana ya wizara ya afya kwa mfano maalum tukizungumzia hii swala hili la bima ya afya, ni muhimu sana kuzungumzia. Nafikiri sasa hivi tunazungumzia universal coverage na kitu kama hicho kinakuja. Upande wa Zanzibar kiasi fulani wamejitahidi kwa, lakini ni bima kwa wazee. Tumefanya na bwana mmoja hapa, bwana Smith Daniel, bima wazee, tumeona imewezekana. Kwa hiyo mtizamo wangu kwenye kuragibisha, kama ningeambiwa nitoe mawazo, tungesema kama hatuwezi basi kwa watu wote wa Tanzania wote, basi tuende kwenye makundi maalum na pengine tuanzie na hili. Yeah. Sawa, lakini unaona Umi, katika bajeti kuna masuala pia ya biashara, kwa sababu kuna watu wenye ulemavu wanafanya biashara zao, lakini bajeti zinaangalia vipi kuhakikisha kwa mfano kuna masuala ya kodi, kwa sababu ninavyofanya biashara napaswa nilipe kodi. Nini kingeweza ikafanyika hapa kibajeti ikawasaidia watu wenye ulemavu wanaofanya biashara zao kwa mfano?
Niendelee kushukuru viongozi wa serikali na wa vyama vya watu wenye ulemavu ambao wameendelea kuhamasisha watu wenye ulemavu kwenda kukopa hizi fedha na kuanza kufanya biashara. Lakini ningeambiwa nitizame kwenye jicho la kuna kitu tunaita equity.
Ndio.
Mimi ningeweza kusema watu wenye ulemavu kwenye zile changamoto za kodi. Nimesikia wabunge wamejadili sana kodi na wameweka msimamo wao kwamba bwana, kodi zimekuwa nyingi, vipengele vimekuwa vingi sana, vinamfanya mfanyabiashara anapata changamoto na kadhalika. Sasa kama mfanyabiashara ambaye hana ulemavu anapata changamoto zote hizi, maana yake mwenye ulemavu changamoto zake ni mara mbili au mara tatu zaidi.
Ndio.
Na kama tunataka tumweke kwenye kundi sawa, nilikuwa nadhani ili kumwezesha zaidi pengine angeondolewa kodi.
Ndio. Ndio.
Mfanyabiashara mwenye ulemavu amefungua sehemu yake, pengine anauza pengine chipsi au anauza maji na kadhalika. Halmashauri kwa kiwango chake kione namna ya kumuondolea kodi. Mimi sioni dhambi, kwa sababu pia hata watu wenye ulemavu wanaofanya shughuli hizo sio wengi sana wa kusema labda serikali haiwezi kupoteza sana, na itakuwa imewapa mwanya mkubwa zaidi na itawafanya wengi zaidi washiriki.
Ndio. Kwamba serikali itapoteza sana. Ndio.
Wakishiriki wengi zaidi, tunaweza tukarudi kwenye tulipe kodi, kwa sababu tunavyosema tunamwezesha mtu, kuna namna unaweza ukamfanyia unyanyapaa ambao ni chanya ili kumfanya naye aende sawa na wengine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukimuondolea kodi itampa unafuu pia yeye kufanya zaidi na zaidi. Ikiwa hao wengine wanaomba kupunguziwa, mimi kwa kundi langu la watu wenye ulemavu ningesema liondolewe pengine hii kodi ili waweze kufanya zaidi na zaidi.
Ndio. Ndio. Kufanya vizuri zaidi. Sawa. Na watazamaji tukumbuke tunazungumzia bajeti rafiki kwa watu wenye ulemavu, ndio msingi hasa wa mjadala wa leo. Nafanya na Ummy Nderiananga hapa. Sasa Umi, ni vizuri ili swala la kodi hapa tumelizungumza. Najua kuna nchi, sikumbuki sijui ni Thailand au wapi, kuna mahali ambapo mikate inayotengenezwa kwa mfano wa watu wenye ulemavu inapata ahueni fulani. We ni mwalimu wangu kwenye haya mambo ya uchumi wa watu wenye ulemavu, nifundishe hapa.
Sawa Prof, uko sawa. Ni Thailand kuna kiwanda cha kutengeneza mikate ambacho pia hichi kiwanda ni mfalme wa Thailand alitoa kwa watu wenye ulemavu akawapa na mtaji wa kuanzia na kadhalika, ili waweze kufanya biashara, na ikatengenezwa kama sera ya kwamba pengine kama ni eneo la Sinza kuna kiwanda cha watu wenye ulemavu, mtu mwingine asitengeneze mkate.
Ndio. Ndio.
Lengo ni kuwawezesha hawa. Sasa mimi nataka nilete niakisi kwa maisha ya Kitanzania. Kwa mfano kwa jiji la Dar es Salaam tuna wenzetu wenye ulemavu wanaendesha bajaji katikati ya jiji, na ni kama serikali imewawezesha waendeshe pale ili waweze kujipatia kipato na mtu mwingine aruhusu kuingia mjini.
Sawa. Ndio, ndio.
Lakini kuna watu wengine bado wanaendelea kuleta vurugu na kadhalika. Kwa hiyo pengine kwa maeneo mengine ya majiji yanayokuwa, kwa mfano Dodoma, tuna Mwanza, tuna Arusha na maeneo mengine kama Mbeya na kadhalika, waone namna ya kuweka programu ambazo zitawezesha watu wenye ulemavu kufanya biashara bila bugdha, kama ambavyo imefanyika kwa Dar es Salaam, japokuwa na penyewe kuna changamoto kidogo, lakini bado tunaendelea kuzifanyia kazi tukishirikiana na upande wa serikali kutengeneza vitu ambavyo watu wenye ulemavu wanaweza wakavifanya vikarudisha utu wao na heshima na vikawafanya wakawa na uchumi wao wenyewe, kwa sababu ukimfanya mtu mwenye ulemavu akiwa na uchumi unakuwa umemwezesha zaidi, anaweza kumudu maisha yake, anaweza kumudu familia na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata ile kiwango cha kunyanyapaliwa na kutengwa katika jamii kinakuwa kimepungua.
Ni kimepungua.
Kwa hiyo huo mfano ni ulete tu sawa na huku, lakini vile vile kuna maagizo na waraka wa serikali wa TAMISEMI mwaka 2017 ambao unaelekeza mfano maeneo ya masoko yanayotengwa, wakitenga 10% itengwe kwa ajili ya watu wenye ulemavu.
Ndio.
Kwa hiyo kama inaweza kufanyika hivyo ingekuwa ni vizuri, kwa sababu profesa utakubaliana na mimi, yapo pia masoko mengine ambayo hayafikiki kwa watu wenye ulemavu.
Sio rafiki. Nimekuambia mimi
Na watu wengine wasio na ulemavu pia wanashindwa kufika. Kwa hiyo kama tunaweza tukatengeneza namna ambavyo pia masoko yetu yanaweza yakafikika, inaweza ikatusaidia vizuri zaidi na watu wenye ulemavu wakaweza kushiriki katika kukuza uchumi.
Ndio. Na hilo ni muhimu sana Umi, kwa sababu kwa maana ya shughuli za uchumi, kujipatia kipato unaweza kushiriki kwenye hizi shughuli, lakini bajeti ile imetumikaje kutengeneza miundombinu rafiki? Kwa maana hii sasa, soko kwa mfano, kuna masoko nimetembelea mimi, nafikiri kila mji nikienda lazima natembelea masoko. Nimeenda Kigoma, Mbinga, Mbozi, Marali, nafikiri hamna halmashauri ambayo kwa kweli sijawahi kufika, na nikifika mara nyingi najitahidi nafika soko. Kati ya mambo ambayo tumekuwa tukizungumza ambayo watu wengine waona, yaani mtu anaweza tunasema anaona ya nini, ni namna tu ya kufika sokoni pale, lakini ndani ya soko ule muundombinu ndani ya soko, kuna hivi vitu tunaita vizimba. Kama umeingia sokoni utafahamu kizimba kimekaa rafiki vipi kwangu mimi ambaye au ni muuzaji hata mnunuzi mwenye ulemavu, nafikaje pale, baskeli yangu ninaingiaje pale, vitu kama vile miundombinu ile katika ujumla wake. Hili swala la kibajeti, kwa sababu kimsingi ni matumizi ya fedha ya umma kujenga miundombinu ya umma. Sina hakika ama soko mengine kama tungezungumzia Machinga Complex, kama tungefungia sijui Mburahati na kadhalika, huo urafiki yani haya masoko yamekaaje rafiki kwa ajili hiyo ni issue. Lakini umetaja kitu muhimu sana kwamba kutengewa nafasi. Maana yake kwa mfano tukijenga soko popote pale alafu tukasema tuache kwenye nguvu za soko, kila mtu ashindane, atakayeweza kupata apate. Kusema kweli tutakuwa hatutendei haki hili kundi, nafikiri ndio kwa maana yake. Lakini hata hii miundombinu katika ujumla wake tunavyoijenga, barabara, miundombinu ya maji, miundombinu ya umma, majengo, hizo lift sijui Kiswahili chake, yani mtu anafikafikaje darasani kwa mfano kwenye mashule, mtu anafikafikaje hospitali? Na yani kwa kutizama tu baadhi ya hospitali ninazoziona ninaanza kuona kabisa zile ngazi 10 20 ambazo lazima nipande kufika, inakuwa ni tabu.
Asante Prof, lakini hata tukitizama kwa mfano tunapozungumza Wizara ya Maji, nilikuwa najaribu
Ndio kwa rafiki yangu Kitila Mkumbo.
kumtania Mheshimiwa Juma Aweso kaka yangu kwamba Mheshimiwa, mimi nina ulemavu, unaniona na gongo langu.
Ndio. Ndio.
Sasa pengine niko kijijini kufuata maji ni kilomita 8.
Ndio.
Sasa nibebe ndoo moja nirudi na huku nimeshika gongo, inakuwa mimi changamoto yangu inazidi.
Ndio.
Sababu maeneo ya kijijini wako watu ambao wanafuata maji eneo mbali zaidi.
Mbali sana, ndio.
Sasa tunaonaje kama Wizara ya Maji na yenyewe itakuwa na bajeti ambayo inawezesha pia watu wenye ulemavu na wenyewe kupata maji kwa unafuu zaidi. Angalau basi programu za maji zinapopita katika maeneo watoe pia kipaumbele kwa watu wenye ulemavu, wafungiwe maji.
Kwenye ulemavu.
Mimi nilifurahishwa sana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ikungi kule, kaka yangu Miraji Mtaturu. Kasema mimi kwenye wilaya yangu watu wenye ulemavu wafungiwe maji tena bure.
Aha.
Sasa hiyo ni Huo ni utashi wa mtu mwenyewe.
Mimi kwenye Wizara ya Maji mi nayemweza vizuri ni rafiki yangu Profesa Kitila Mkumbo.
Sasa tuwaweze wote.
Na mimi anatusikia ukoona we nenda nao unawaweza, mi niende nao waweza.
Naam.
Kwa maana ya kwamba kusema kweli hiyo ni muhimu sana. Unajua mtu anaweza akasema ya nini kumbe, lakini sifikiria kama ni gongo alafu umebeba ndoo ya maji na kadhalika. Kuna mwingine mwenye ulemavu, yani changamoto pengine ya aina tofauti ambayo haimruhusu, haimwezeshi yeye kubeba hayo maji, lakini maji anahitaji kwa kila siku. Na mdogo wetu hapa, rafiki yetu hapa tulifanya kipindi hapa, Madam Sophie mwalimu, anatengeneza juice na kadhalika, anaingiaje kwenye hiyo daladala, anapataje maji kwa ajili ya juice yake? Huyu tutasema madam yuko hapa mjini sawa, lakini yani kwamba labda maji yako kwenye bomba, lakini hata hiyo bomba tumetengenezaje, amefikaje, na vitu kama vile. Kwa nafikiri ni vitu ambavyo kama tuvitizame kwa mtazamo wa kibajeti tunaweza tusione vizuri, lakini kwenye kodi kuna kitu ambacho hatujazungumza. Kuna vifaa vingi ambavyo kimsingi vinavyo kama vinatengenezwa nyumbani, kama vinauzwa, kama tunasema vinakuwa imported, vinaweza vikawa na kodi mle. Kuna mafuta wenzetu wenye mashida ya ngozi kwa mfano, kuna miwani na kadhalika na kadhalika. Wewe ni mjuzi zaidi yangu. Nafikiri zimewahi kufanyika juhudi za kupunguza punguza kodi kule, na nafikiri matamanio yetu ni hilo liendelee, sio?
Ndio. Ndio Prof, sio tu kupunguza, serikali ilifuta kodi kwa vifaa saidizi, lakini pia mimi nitumie nafasi hii kuiomba serikali pamoja na kufuta kodi, lakini bado wafanyabiashara wameendelea kuviuza vifaa hivi kwa bei ya juu sana.
Ndio. Oh, okay.
Utakuta kwa mfano kiti mwendo kinauzwa kwa 220,000, 250,000. Sasa dhamira ya serikali ilikuwa ni njema.
Kwa wale wasiofahamu Kiswahili vizuri wanaweza kafahamu wheelchair vizuri zaidi ya kitimwendo.
Wheelchair, inaitwa wheelchair, sawa.
Lakini sawa, kitimwendo. Tuzungumze Kiswahili sanifu.
Sasa kwa bei hiyo, maanake serikali ilikuwa na dhamira njema na nia nzuri zaidi kuondoa kodi ili kusudi hao wanaouza hivi vifaa saidizi na wenyewe angalau washushe ili watu wengi wenye ulemavu waweze kupata vifaa hivi, lakini badala yake ni kwamba kodi imeondolewa, lakini vifaa bei iko pale pale na vingine bei inazidi kupanda. Kwa mfano tuna zile baskeli za matairi matatu utakuwa unaziona zile baiskeli inasimama mpaka kwa bei ya 700,000.
Sasa ndio nazifahamu, ndio.
Sasa profesa, mtu mwenye ulemavu ambaye yuko kijijini anawezaje kuipata hii kwa 700,000 na ikiharibika anawezaje kuitengeneza?
Sasa. Ndio.
Lakini kibajeti, kwa sababu tuko kwenye uchumi wa viwanda, tunaweza tukaendelea kuiomba serikali na kuishauri na kuwaomba pia na wadau wengine ambao wanatufuatilia kuwekeza katika eneo la kutengeneza vifaa saidizi nchini. Kwa mfano tungekuwa tuna kiwanda cha kutengeneza vifaa saidizi nchini, ingepunguza sana gharama za pengine za ununuzi na kadhalika, kwa sababu ingekuwa ni hapa hapa nchini.
Ndio. Ndio. Yeah. Na mimi ndio nataka nije huko kwamba unajua kinachopelekea bei ya ile bidhaa ya mwisho sio kodi tu. Tukipunguza kodi ama kando kando mengine yakaendelea kuwepo, inaweza isaidie sana. Na nazungumza sasa kama mtaalamu wa uchumi. Na tumeona kiasi fulani kwenye taulo za kike kwa mfano, kuna wakati tulimefanyia hiyo uragibishi na nini, kodi pengine zikapungua, lakini ukizungumza na watu wa kielimu walienda kufanya utafiti, kwa kweli bei bado ziko juu. Kwa hiyo bado inakuwa haisaidii, lakini ukienda sasa nyuma, kimsingi ukiondoa kodi kwenye ile bidhaa ya mwisho tu bila kuondoa kodi kwa mfano kwenye malighafi na kadhalika, vitu vinavyopelekea tunasema vinafanya cost build up. Mimi nimewahi kufanya kwa mfano tafiti kwenye bei ya mbolea. Yaani ile bei ya mbolea ya mwisho tunaenda kuinunua, kodi ni kitu kidogo sana, kwa sababu mbolea inavyokuja ndani ya nchi kimsingi hamna kodi. Lakini ni mimi nimewahi kutrace mbolea, nikaifuatilia mbolea kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Kigoma. Mfuko ambao unauzwa Dar es Salaam shilingi labda 50,000 mpaka umefika Kigoma pengine laki. Kwa hiyo kuna swala gharama za usafirishaji, kuhifadhi na kadhalika. Kwa hiyo mimi ningeungana nawe kwamba sasa kibajeti kutoa kwa mfano misamaha ya kodi kwenye mwekezaji anayekuja kuwekeza katika hivi vifaa saidizi kama ulivyoviita hapa katika upana wake. Vikiwekezwa hapa sasa kwamba kodi imepungua, tukasamee pia na yani yale mazingira yakawa rafiki, akapata umeme kwa haraka, akapata maji kwa haraka, akapata miundombinu kwa haraka, ile tunasema access to finance, yani watu kwa mfano vyombo vya fedha ambavyo vinampa mkopo huyu vikitoa mkopo nafuu navyo vikapata msamaha wa kodi wa aina fulani, itasaidia sana. Kwa hiyo ni mlolongo mrefu kusema kweli, kwa sababu bajeti zetu kama hatutengi fedha kwa ajili ya watu kupata elimu kidogo, itabidi sokoni kule tunasema wakashindane na mtu mwingine yeyote, ambapo pengine sio rahisi. Sina hakika kama kuna mahali popote katika bajeti tunajengea uwezo wa kibiashara. Kwa mfano kwa mama yangu, kwa rafiki yangu, hawezi kwa mama yangu, rafiki yangu Ben Issa pale National Economic Empowerment Council, tunajua wana mambo mengi wanafanya kuwezesha wananchi kiuchumi.
Kwenye kundi hili tungetamani nini kifanyike kwa mfano?
Kwenye hapo hapo kwenye Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, kuna kipindi tumefanya mazungumzo nao, mimi binafsi na wenzangu, kuona namna gani na wenyewe pia watakuwa na ujumuishi wa watu wenye ulemavu katika zile programu zao, ili na watu wenye ulemavu na wenyewe waweze kunufaika.
Ndio. Ndio.
Lakini wapo watu wenye ulemavu kadhaa wamenufaika na mfuko ule wa Rais Presidential Fund, wameweza kukopa na kufanya biashara zao mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni namna tu ya kutizama hizi programu kwa kiasi gani zinaweza zikawafikia pia watu wenye ulemavu. Lakini natambua ofisi ya Waziri Mkuu pale chini ya Mheshimiwa Anthony Mavunde, kuna programu ile ya kukuza ujuzi hususan kwa vijana.
Ndio.
Sasa tuone pia kwa namna gani inaweza ikawafikia vijana wengi wenye ulemavu. Nashukuru kwamba wapo baadhi ya vijana wameweza kuwepo, lakini bado naona mwamko umekuwa ni mdogo. Kwa mfano, unapotoa mafunzo kwa vijana 100, alafu ukipata watu ambao vijana labda pengine watano, kwangu mimi kama mwenyekiti wa watu wenye ulemavu naona bado, kwa sababu inakuwa ni ndogo sana.
Bado. 5 kati ya 100 ni ndogo, ndio.
Tuone tu namna gani tunaweza tukaendelea kuratibu vizuri na watu wenye ulemavu wakapata. Lakini kuna programu ile ya kitalu nyumba walikuwa wameianzisha pia ofisi ya Waziri Mkuu, na yenyewe tuone kwa kiasi gani pia inaweza ikawanufaisha watu wenye ulemavu.
Ndio.
Lakini mimi sina shaka kwa sababu masuala ya watu wenye ulemavu yako ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hizi programu zote kimsingi, tukizungumza tu zina uwezo wa kuwafikia zaidi watu wenye ulemavu.
Ndio.
Lakini tusiwache tu kwa sababu masuala ya watu wenye ulemavu yako ofisi ya Waziri Mkuu.
Ndio.
Tukumbuke kuwa na jicho la kisekta, kiwizara na kadhalika, kuona namna ambavyo fursa zote zinazopatikana katika wizara zote na maeneo yote ya serikali zinaweza pia kuwanufaisha watu wenye ulemavu.
Ndio.
Kwa mfano, tunapoenda kwenye viwanda na biashara, kuna maonesho pengine ya Sabasaba.
Ndio.
Yale maonesho ya Sabasaba kwa kiasi gani watu wenye ulemavu na wenyewe wanapata fursa za kuanzia mwanzo wa mchakato.
Ndio.
Pengine kuna kuuza tiketi, watu wenye ulemavu kwa kiasi gani wanapewa pia na wenyewe fursa.
Ndio.
Lakini pia kwenye hizo maonesho kwa kiasi gani watu wenye ulemavu wanapewa fursa ya kuonesha bidhaa zao na wanaweza kuonekana.
Kiasi kwamba kwa mfano, samahani kukatiza, naelewa gharama zake kwa sababu kwa mfano Mzumbe tunashiriki na najua gharama. Tungefikiri kwa maana hiyo TanTrade pale ndio namna ya kurudisha kwa jamii, isiwe swala la malipo malipo malipo. Kwa mfano yale pavilion tunasema na nakosa neno, lakini si unajua lile hema wakatoa labda punguzo ya bei kwa mfano kwa kundi la watu wenye ulemavu kwa mfano, ikiwa ni njia mojawapo ya kuwakutanisha na soko, kwa sababu kimsingi pale ni kuwakutanisha na soko, vitu kama vile. Kwa hiyo nafikiri ni mojawapo, ni vizuri sana kuzungumzia maonyesho, na yapo ya Sabasaba ingekuwa ya Nane Nane, yote hayo wale waandaaji wakiwa na hilo jicho. Lakini sasa ndio hiyo tunasema sio wote wenye hilo jicho la kutizama mambo kwa jicho la wenye ulemavu, lakini
Sasa Prof, ndio maana tunawafanya wapate hilo jicho.
na ndio sababu nikakuita hapa.
Naam, asante.
Endelea kuragibisha.
Asante.
Ndio.
Lakini Prof, wakati mwingine tunapoendelea kuangazia masuala ya kibajeti, tunapozungumza masuala ya watu wenye ulemavu, kwa sababu yaliachwa nyuma kwa kipindi kirefu na sasa hivi ndio tumeona kuna spidi kubwa zaidi ya kuyafanya, lazima na sisi tuendane na spidi hii kuhakikisha kwamba tunakamata hizi fursa ambazo zinapatikana.
Ndio.
Nirudi kwa mfano Wizara ya Ujenzi, si ndio? Kwa kiasi gani wanaweza kuweka bajeti ambayo itajumuisha masuala ya watu wenye ulemavu, hususan umekuwa ukizungumza hapa majengo hayafikiki na kadhalika, wapate angalau hata kastadi kadogo katuoneshe majengo mangapi pengine ambayo ni ya binafsi ambayo hayafikiki, mangapi pengine ya serikali ambayo yanafikika na mengine ambayo hayafikiki, ili tunapokuja kwenye mjadala tuna cha kusema na tuna cha kusema kwamba tunawezaje kwenda mbele.
Ndio.
Lakini wakati huo huo tunaposimama, sisi tuna sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010. Inasema nini kuhusu masuala ya ufikikaji?
Ndio.
Inaongea masuala ya ufikikaji kwa watu wenye ulemavu katika maeneo yote. Na kwa mfano sio tu ufikikaji, watu wanauangalia ufikikaji Prof kwa juu juu kwamba labda ni sokoni, labda ni kwenye ofisi na kadhalika, lakini watu wenye ulemavu wanao fursa ya kufika hadi bichi.
Ndio.
Lakini bichi zetu utaniambia hazifikiki.
Yeah, ndio.
Kwa mfano Coco Beach, mimi nikitaka kuingia pale, pamoja na kwamba niko mjini, siwezi, gongo langu laweza kuzama kwenye mchanga.
Ndio. Kwenye mchanga ule pale.
Lakini sasa mfano Wizara ya Maliasili inashirikianaje na Wizara ya Miundombinu wakatafuta namna ya kuboresha mazingira hayo ili watu wenye ulemavu na wenyewe waweze kunufaika.
Hii maliasili tumetaja mara mbili na Mheshimiwa Kigwangalla kijana, naamini anatusikia.
Atatusikia. Naam, atatusikia vizuri.
Ndio. Sawa.
Lakini vile vile tunapozungumzia masuala ya bajeti, yana picha kubwa sana. Kwa mfano, tunazungumziaje masuala ya Pengine ya ajira. Ajira kwa watu wenye ulemavu, mimi siangalii kwamba ni bajeti moja kwa moja, lakini ina mchango kwenye bajeti. Unapomwajiri mtu mwenye ulemavu naye akalipa kodi na kadhalika, zile statutories ambazo anarudisha.
Ndio.
Ni muhimu pia kuona namna gani watu wenye ulemavu wanaingizwa katika programu za ajira, hususan kisekta na kadhalika, ili na wenyewe waweze kuchangia pato la taifa letu katika bajeti.
Sawa, sawa. Nashukuru sana. Siku zote muda ndio tatizo, lakini kwa haya naamini tumeweza kuibua mambo ya kutosha na tuelewe. Mwaka jana tulifanya hivi, mwaka huu tumefanya hivi. Tunaamini kuna kitu kitazaliwa ndani ya haya kwa watakaotusikiliza. Kama tumesema, kipindi kimsingi kinatoa taarifa, kinaelimisha, lakini pia kinatoa ushauri kwa wenye mamlaka, na tumezungumzia sana katika mchakato wa bajeti. Tunaamini kwamba kwa bajeti ambazo hazijajadiliwa, sasa waheshimiwa wabunge watakapozijadili wataweka mambo na Mheshimiwa Waziri wa Fedha atakapokuja kututajia bajeti kuu ile mwezi Juni na utekelezaji wake, basi tunaamini haya mambo ya bajeti ambayo rafiki kwa watu wenye ulemavu yatazingatiwa. Kama kawaida, kipindi cha leo umeletwa nami Prosper Ngowi, profesa uchumi, mtafiti na mshauri elekezi katika uchumi na biashara kutoka Chuo Kikuu Mzumbe, na mgeni wetu Ummy Nderiananga. Karibu sana Umi. Naamini ni mwanzo tu au ni mwendelezo kwa kweli.
Asante na asante.
Mwaka jana tumeanza na huu, na kila wakati wa bajeti tukumbushane, tuzungumzie mambo mpaka tufike.
Asante sana Prof. Mungu akubariki sana na aendelee kuwabariki pia viongozi wetu wa serikali waendelee kufanya maamuzi mazuri yatakayowanufaisha pia watu wenye ulemavu.
Asante, nashukuru sana.
Asante. Asante.
Asante sana.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.